Kuna baadhi ya wakati unaweza ukawa unatamani kubadilika kutoka kwenye hali fulani, pengine labda ni mlevi sana, pengine umekuwa addicted na kamari, pengine labda kuna tabia fulani ulikopo nayo, sasa unataka kuacha ngono.
Ngono.
Sasa wakati upo kwenye mabadiliko, kuna baadhi ya watu watakukatisha tamaa kwamba wanaanza kuita majina yao. Sasa vipi bwana? She vipi? Yani yale majina sio mazuri, lengo lao kukukejeli.
Wanakukashifu.
Wanakukashifu yani. People are very negative. Sasa Ustazi nakuona, unajua, moyoni, Lengo lake ni kukukashifu, kukurudisha nyuma katika ile process yako ya mabadiliko.
Ustazi nakuona. Lakini haitoki katika kumaanisha. Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaeleza familia ya Yasir, aliwaeleza kwamba mahlan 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 fa inna maw'idakum janna. Ahadi ni kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Tuwe wavumilivu, tuwe na subra, lakini Mwenyezi Mungu anatuahidi msaada wake pale ambapo tutakapokuwa tumepeleka egemeo letu na tegemeo letu mbele yake. Allah anatuahidi matarajio yaliyokuwa makubwa, matumaini yaliyokuwa makubwa na kutupa msaada uliokuwa mkubwa ikiwa tutamuelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametuahidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, hawezi kutengua ahadi. Tofauti na mimi na wewe Ruta, tunaweza tukaidiana hapa tukavunja ahadi, lakini Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mungu hawezi kukhalifu ahadi yake aliyokuwa ameahidi.